Mwili wa mwandishi mwandamizi wa TBC Elisha Eliya Mwakagali umepumzishwa katika kijiji cha Mano Busokelo mkoani Mbeya hii leo. Elisha Eliya alifariki Jumamosi Oktoba 24 katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Adolf Mbata na taarifa zaidi.
Huzuni na simanzi inatawala katika kijiji cha Mano wakati mwili wa aliyekuwa mwandishi wa habari wa TBC Elisha Eliya ulipowasili. Baadhi ya viongozi, ndugu, jamaa na marafiki wakazungumzia safari yake ya maisha na mchango wake kwa taifa.
Kijana alikuwa mzuri, alikuwa mtangazaji mzuri, mwenye maadili mazuri, na kwamba alikuwa anaelewa nini anakifanya katika kazi zake. Hata kwa sisi wakazi wa hapa Mano, kwa kweli tunasikitika kwamba tumempoteza kijana ambaye alikuwa ni nyota na alikuwa bado kijana, kwamba nyota yake ilikuwa tunajua kwamba itazidi kung'ara, lakini Mungu amempenda zaidi kuliko tulivyompenda sisi.
Elisha Eliya ni mjukuu wangu, ni mjukuu wa kaka yangu marehemu Askofu William Elijahu Mwakagali. Elisha amelelewa katika mikono ya kaka yangu na bibi yake yuko hapo ndani, amekulia hapa, ameanza shule akitokea hapa. Aliishi zaidi na babu yake na bibi yake kuliko atavyoishi na wazazi. Kwa hiyo sisi tumeguswa sana msiba huu, maana alilelewa nyumbani mwetu kama mjukuu wetu, kwa nimfahamu kwa ndani katika maana hiyo. Katika maisha yake yote nafikiri ndoto yake ishatimia, maana inaonekana alikuwa anatajatanya mambo ya habari, mambo ya utangazaji, mambo ya uandishi wa habari. Hicho kitu inaonekana alikipenda tangu utoto. Kwa hiyo alipofika, alipomaliza form 4, aliingia form 5 pale Lutheran Junior Seminary Morogoro, akakatisha masomo. Akasema mimi inatosha, nataka kwenda nakotaka. Baada ya hapo ndio akajiunga na mambo ya utangazaji, akasoma diploma Mikocheni, Dar es Salaam na pengine na pengine. Baadaye ndiye akawa mtangazaji.
Kwanza tumemfahamu Elisha kama kijana mwenye kupenda kuziishia ndoto zake kama alivyozungumza baba yangu hapa kwamba ni tangia alipokuwa mdogo alikuwa akizungumzia sana habari ya tasnia habari na uandishi na utangazaji. Kwa hivyo hata alipoingia kwenye hiyo field tulikuwa tumemfahamu kama ni kijana aliyeipenda kazi yake, aliyejituma, alikuwa anaipenda kazi yake na hata matokeo yake watu wengi tumeyaona.
Kwa kweli tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa, kwa sababu unajua Elisha bado ni kijana mdogo, alikuwa bado mdogo, ambayo hata taifa bado linamtegemea, linamhitaji. Alikuwa na mchango mkubwa pia kwa taifa, lakini pia kama mtoto alikuwa pia na mchango kwetu, lakini alikuwa ni mtoto mtaratibu, msikivu, mwenye upendo, mtoto ambaye alikuwa anapenda kusaidia watu.
Ikafuata ibada ya kumwombea katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri usharika wa Mano.
Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Lakini kazi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia.
Kisha zikafuata salamu za serikali kutoka kwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe. Hii ndiyo safari ya mwisho ya mwanafamilia wa TBC Elisha Eliya ambaye kwa miaka 14 amelitumikia shirika la utangazaji Tanzania kwa umahiri na weledi mkubwa. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Mary Masali, TBC.